Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile tushukuru na sisi Mwenyezi Mungu kwa kutupa hatua ya kuswali swala ya Ijumaa nyuma ya takbira ya Imam. Wote tuseme alhamdulillah. Sheikh, mimi nilikuwa nimekuja tu kwa ajili ya Ijumaa na kikao hapa Chiko hapa kwenye ukumbi wa halmashauri. Kwa hiyo wala sina mawaidha, nimesema tu nije kupata faradhi ya Ijumaa nyuma ya imamu, na baada hapo ukawa na michango michango hii. Alhamdulillah, na mimi nilitabaruku. Sasa labda palipobaki tu tujue kwamba ni shilingi ngapi tumalizie hapo. Basi hayo mengine yatakuja baadaye. Naomba uridhie inshallah. Basi inshallah. Hilo limekwisha. Ndugu zangu, baada ya mazungumzo hayo nadhani kubwa mashehe wangu, kwanza tulipata msiba. Tulipata msiba wa Alhaji Al-Hassan Mwinyi, na sisi tulipata fursa ya kwenda kule kama serikali. Tulichukuliwa na ndege kutoka Dodoma tukaenda moja kwa moja mpaka Zanzibar tukashiriki mazishi, lakini baadaye kukawa na dua siku ya Jumapili. Kwa hiyo tuliwakilisha nyinyi. Basi katika dua zetu za leo vile vile tusisahau vile vile kumwombea rais wetu wa awamu ya pili, rais mstaafu. Tumesema hapa tutakuwa na dua, lakini mtuombee dua na dua na sisi ambao alhamdulillah leo kwa imani ya wana Mafia na sisi huko duniani Tanzania tunapata kufahamika. Tunafahamika vizuri Mafia. Wengine Mafia zamani walikuwa wanajua niko Kilwa. Ukitaja Mafia unajua Mafia ni sehemu ya Kilwa, wengine wanajua iko Zanzibar. Kuna mtu mmoja nilikutana naye Shinyanga pale, akasema mimi nilijua Mafia iko Komoro, lakini kumbe Mafia iko mkoa wa Kwale. Tunapata kufahamika kwa sababu gani? Tumepata uongozi, tumepata viongozi ambao angalau wanapata kutambulika huko kwenye maeneo mengine. Tunashukuru kisiwa chetu bado kinaendelea kuwa na amani na utulivu, lakini msisitizo mkubwa, bado tuna changamoto kubwa sana kwenye elimu ya vijana wetu. Elimu bado kwa upande wa eneo letu, upande wa kisiwa chetu bado iko chini. Elimu zote mbili. Zamani wazee wetu walikuwa wanatoka hapa wanaenda kusoma Kilwa, wanaenda kusoma Zanzibar, wanaenda kusoma Tanga. Lakini alhamdulillah sasa hivi tuna walimu wao kutoka Kilwa, kutoka Tanga, kutoka Zanzibar, kutoka wapi. Lakini bado mwitikio wa vijana wetu kwenye eneo la elimu bado ni changamoto. Kwa hiyo msisitizo wetu tu sana tujikite katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu. Elimu zote mbili. Elimu hii ya dunia itawasaidia kupambana na hali halisi ya ulimwengu wa sasa. Dunia inakwenda kasi, ulimwengu unakwenda kasi. Sasa hivi vitu vyote unafanya kwenye kiganja tu cha mkono. Ukitaka kununua utanunua kwenye kiganja cha mkono, ukitaka kuuza utauza kwenye kiganja cha mkono, ukitaka kusafiri tiketi utanunua kwenye kiganja cha mkono. Ukitaka sijui kufanya nini pale Dar es Salaam sasa hivi ukitaka kusafiri, gari unaiita hapo ulipo. Una Uber sijui kuna nini, unaita hapo hapo. Na ikifika anakupigia simu, bwana nimeshafika. Huko ndio ulimwengu unako kwenda. Ulimwengu huu tunaokwenda nao au ulimwengu huo vijana wetu watakao kwenda kukumbana nao bila kusoma, tutawaingiza kwenye vijana wetu kwenye utumwa, na kitakuwa lazima watumikie watu wengine. Kwa hiyo tusisitize sana juu ya vijana wetu kuwapeleka shule. Alhamdulillah, kwenye miundombinu hii ya kitaaluma ya shule serikali imejitahidi, na mimi mlinituma niyafanye hayo, nimeyafanya ndugu zangu, nimeyafanya na naendelea kuyafanya. Kwa hiyo tusisitize sana kwenye eneo hilo, lakini tusisitize kwa watoto wetu kwenye elimu ya madrasa. Tuwafundishe watoto wetu dini. Nitoa hadithi siku moja wakati tulikuwa niko chuo kikuu pale, nimefanya ziara kwenda Nairobi, wanafunzi wale wa chuo kikuu pale. Tulipofika kule Nairobi jioni, tumeandaliwa dhifa, tumeandaliwa hafla ile ya kukaribishwa na nini na nini. Sasa vijana pale wanaburudika. Anakuja Mkenya mmoja ananiambia, Unywi? Nikamwambia nitakunywa, si unaniona nakunywa juisi hapa, si unaona kuna vinywaji vikubwa vikubwa vikali vikali hivi, tulidhani na wewe utakunywa. Nikamwambia mimi siwezi kunywa hivi, dini yangu hainiruhusu. Akanambia university student you don't drink beer. Yaani eneo la usomi ni eneo la kunywa nini? La kunywa bia. Sasa asiposoma si ataona ni utamaduni wa mtu aliyeelimika, sehemu yake ni lazima apate nini? Aonje bia kidogo. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, sana na wasisitiza kwenye swala la nini? La kusoma. Na dini yetu hii ni dini ya kusoma tu. Dini hii ya Kiislamu sio mimi nimezaliwa Juma, nimezaliwa Hamisi, basi na automatically na mimi ni Muislamu. Inahitaji kusoma. Ibada zetu zinahitaji kusoma. Kasema shekhe hapa, nguzo za imani ziko 6, sio? Na nguzo za Uislamu ziko 5. Au sivyo? Ehe. Kwa hiyo nguzo za imani ziko 6, nguzo za Uislamu ziko 5. Sasa nenda kazisome nguzo za imani na nguzo za Uislamu. Mwenye kusimamisha nguzo zote za Uislamu zote, akasimamisha vizuri kabisa, akaswali, akahiji, akatoa zaka, akafanya vitu vyote ndani ya nguzo za nini? Za Kiislamu, muradi amesimamisha Uislamu wake kamili, sio? Lakini akaacha nguzo moja tu katika nguzo za imani, moja tu katika nguzo za imani, anakuwa Muislamu. Si umesimamisha zote, kuswali, kila kitu sawa, lakini ukiacha moja tu katika nguzo ya nini? Ya imani, unakuwa mnafiki. Naogopa mashehe. Moja tu mwenye kuitakidi miongoni mwa nguzo moja tu ya imani, akaitakidi kwamba hii yeye haifuati, haiamini, tayari anatoka ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Lakini hizo hizo nguzo zenyewe hizo za Uislamu, tuchukulie mfano swala. Nguzo za swala ziko ngapi? 17. Au sivyo? Ziko 17. Mwenye kuitakidi tu katika zile nguzo zile, mwenye kuitakidi katika nguzo zile 17, moja katika zile nguzo kwamba ni suna, hukumu yake ni nini sheikh? Hakuna swala. Sijui ataeleweka. Sasa hayo hatuwezi kuyapata kama nini? Hatukusoma. Kwa hiyo tuwapeleke watoto wetu wakajifunze dini yetu. Yale mambo ya zamani kwamba bwana na mimi Muislamu nyumbani kwetu kuna mkomamanga, kuna chesesi ya gari, hayapo. Haki ya Mungu na mimi Muislamu nini? Nyumbani kwetu kuna mkomamanga huko. Wewe kusikia kuna baadhi ya watu wasema yeye kwa Muislamu kwa sababu nyumbani kwao kuna mkomamanga, kwa hiyo ule mkomamanga ni mti wa peponi, kwa hiyo na yeye automatically ni Muislamu. Haiko hivyo wazee wangu. Lakini kubwa sisi Waislamu kwenye dini yetu tumesisitizwa na tumefaradhishiwa kufanya nini? Kusoma. Na aya ya kwanza iliyokuja ni kusoma. Kwa hiyo ni wajibu, ni faradhi aini kwa kila mmoja wetu, kwa vijana wetu haswa haswa tuhakikishe wanasoma. Tunakuja mwezi wa Ramadhani, ni wakati muhimu kufanya madrasa na vijana wetu vile vile kuwaitisha kwenye hizo madrasa ili wapate angalau tukimaliza tuwe watu wa tofauti. Wazee wangu, ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kupendeza, tuliwahi kuzungumza siku moja, niliongea na katibu wako hapa Omari, tukamwambia tunahitaji mheshimiwa mbunge aje hapa Masjidi Taubatan Nasuha, tuje kukaa naye atusikilize, tumsikilize, tufanyeje hali ya Uislamu na namna ya kuchukua kwake, kusimamia kwake kwa kila maeneo ya kiserikali na tayari ya imani, tupange namna gani.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفتن وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك